Bwana, tuko na Lulu Diva, tumemfumania hapa katika launching na happy birthday party ya Young Dee. Lulu, umekuja katika shughuli ya Young Dee, ni moja kati ya msanii mwenzio, though hatukujua kama mna ukaribu huo, lakini huku tuko katika sehemu ambayo ametumia jasho lake kupitia sanaa hii. Inaleta picha gani hata kwako kama msanii?
Na ni kitu kizuri as a kijana ukimwona anapambana, na hasa tukiwa sisi katika hizi mambo zetu, mambo yetu ya entertainment, ni ngumu sana kwa vijana kuweza kufikiria kesho, kutengeneza legacy yao ambayo wako nayo. Kwa hiyo ukimwona kijana anakumbuka kufanya kitu kama hiki, ameenda amejiwekeza, bro, inatakiwa aheshimike sana. Na mpongeza kwa hatua hii. Najua kwa kuanza hapa mbeleni atakuwa na makubwa zaidi ya hapa. Mungu amsimamie biashara yake. Biashara sio kitu lele mama, biashara ni ngumu, biashara inahitaji usimamizi, biashara inahitaji uangalizi, inahitaji commitment. Kwa hiyo mpaka mtu anaamua kufungua biashara ina maana kwamba amejipanga na iko kitu. Kufanya biashara na kufanya muziki at the same time ni ngumu, lakini kama mtu ameamua kujitoa na kusema anaweza kufanya, that is good. Na Mungu amsimamie katika hilo analolifanya.
Okay. Kumekuwa na dhana kwamba wasanii hamsapotiani, lakini hivi juzi kati, siku kadhaa nyuma, kupitia nyimbo ambayo ametoa Dulla Makabila ambayo alitumiwa hata wito BASATA, tumeona wasanii wengi walipaza sauti. Kwanza nataka kujua hii inaleta picha gani, lakini kupitia hawa wasanii wenzio ambao wamepaza sauti kwamba wameongea ile sanaa, je, wewe ishai kukupa ukakasi kwa namna moja ama nyingine? Labda kuna kitu ulishai kutaka kuweka kwenye nyimbo, ila ukiwafikiria wale wazee kule ikakuia vigumu labda kufikisha ule ujumbe wako jinsi ambavyo unahitaji.
Mimi ninachohesabu muziki ni sanaa, na sanaa ina mambo mengi sana, na sio kila sanaa utakayotaka kuifikisha kwenye masikio ya watu itaenda kwenye hayo maadili ambayo yanaongeleka, kwa sababu katika haya maadili kuna watu wanaovunja maadili. Sasa huwezi kukemea kama hujaonyesha kwa mfano, umeelewa? Kwamba kuvaa nguo hizi ni mbaya, lazima mtu umuonyeshe kwamba ukivaa hivi ni vizuri, na ndio maana hata kama ni toilet kuna ya watu wa kike ya wanaume kumechorwa kabisa, mtu unatambua kwamba hapa ni kwa mwanamke, hapa kwa mwanaume, hata kama kumeandikwa, lakini unakuta kumechorwa. So mimi ninavyoiona sanaa naionea katika huko. Kwa hiyo mimi natamani tungepewa uhuru sana. Nadhani kuna vitu vingefanyika. Tunashindwa kufanya ubunifu mwingi kutokana kwamba na mipaka ambayo tumewekewa. Tunabaki kulaumu tu kwamba wenzetu, nchi za wenzetu wanafanya vizuri, wanafanya nini. Tanzania hata ukitaka kwenda kushuti uhalisia wa kituo cha polisi kupata ni mtihani. Kwa hiyo at least tungekuwa tunapewa hiyo support, ingekuwa ni nzuri sana kwetu, na nadhani ni kitu kizuri. Kwa hiyo kuanzia hapo kwa Dulla Makabila nadhani utandawazi utaendelea, na nadhani wazee wetu wana nia njema kabisa na watatusupport na wataendelea kusupport. Mimi nachoomba ni watusupport, sio kutukandamiza basi.
Sawa. Leo tukikupa mamlaka ya wewe uamue maamuzi ya labda mtandao wa Instagram, ni kitu gani ambacho ungeomba labda kitoke au kiongezeke? Kitu gani ambacho labda tukikupa mamlaka ya umiliki wa Instagram, yani ukaiown wewe, ni kitu gani ambacho ungependa kitoke au kiongeze?
Yaani wale ambao wanatukana, ambao wana maadili, wale wote hawafai kuwa na Instagram. Ningekuwa ni mablock, yani nimewafanya ni hawana Instagram, na wakifungua account nyingine wasifungua, wakose access na Instagram yangu.
Je, uwaga zile comment ushai kutamani hata siku moja kujibu au ushai kumjibu shabiki yoyote comment katika Instagram? Na kama ushai kumjibu ilikuwa ni issue gani ambayo ilikukera ambao ukaamua sasa hapa nimevumilia, nimechoka, acha nikujibu?
Mimi najibugi, sio mzuri sana kwa kusoma comment, lakini nikibahatika nikisoma comment kama ambayo sijaipenda, inategemea unavyokuja. Unachokitaka ndo nitakachokupa. Ukija vizuri nitakujibu vizuri. Ukija vibaya, watu wanaamini ukiwa maarufu wewe una moyo, huumii. Yaani sisi ni watu kama wao tu. Kwa hiyo acha kunihukumu kupitia maisha yangu ya mitandaoni. Mimi ni maisha yangu ninayoishi kawaida na maisha yangu ninayoishi mitandaoni ni watu wawili tofauti. Once ukikaa na mimi utaona kuna vitu vingi vya tofauti, lakini nitakuonyesha vile ambavyo unatakiwa kuvijua. Sio kila kitu changu nitakuletea. Yaani mpaka mwisho wanapoona pale ndio mwisho wao kujua. Sasa wasiingie deep kwenye maisha yangu. Kwa hiyo ndio hivyo.
Okay. Lulu Diva, kuna watu ambao labda wanahisi unafanya tu mziki for show.
Hizi comment ya hope huwaga unakutana nazo sana, wengine wakisema haujui kuimba, wengine wanaona kama unazingua. Unawaambiaje ikiwa una invest na unauchukulia serious? Na hongera kwa nyimbo ambayo uliifanya na Dulla Makabila ambayo ilifanya poa sana. Kitu kama hicho huwaga kinakuumiza kwa namna yoyote?
Siumii na sina cha kuambia chochote. Wanachotaka kufikiria wafikirie, wanachotaka kusema waseme. Mimi sina habari na wala sina muda wa kuanza kuumiza kichwa changu kugombana na mtu. Kuna watu ambao wananipenda wengi, kuna watu wananisupport katika kazi yangu wengi. Kwa nini uumize kichwa kwa mtu ambaye najua kabisa hana hata plan ya kuwa ananisupport? Kwa hiyo ambaye ananipenda aendelee kunipenda na ninaheshimu. Na ambaye unipendi kuwa na heshima yako, maana sitaki ukija unavyokuja. Mimi yani sasa hivi sipendi kuongea sana kwa sababu mwisho wa siku hainisaidii kitu chochote. Huwezi kulazimisha kumwambia mtu mimi ni mzuri sana. Mimi kama yeye haoni kwa macho yake, basi usilazimishe. Yeah.
Hongera kwa tuzo ambayo ulipata ya Zikomo.
Yeah.
Hongera sana. Lakini kwa mwaka huu pia zimetoka charts kwa wasanii wa kike ambao wameongoza, ambapo anaanza Zuchu, kaja Maua Sama, kaja Nandy na Maua Sama, top 3 ya wadada ambao wamefanya vizuri 2022 mwisho wa mwaka. Unawaambiaje 2023 wewe kama msanii na wa kike pia? I hope unatamani pia kufika pale ambapo wenzako wapo. Unajipangaje na unawaambiaje mashabiki?
Mi naamini katika Mungu na riski ya mwenzangu mimi hainifanyi mimi nilale mlango wangu wazi. Kwa hiyo kama kuna ambao wamefanikiwa, nadhani ni juhudi na kufanya kazi. Kwa hiyo siwezi kusema kwa nini wamefanikiwa, na hapana, ni kufanya kazi. Na maana kwamba mimi nitazidisha ufanyaji kazi ili kusudi tufike wote to the top. Wote tufike top, wote tuende juu. Yes.
Na cycle ya wasanii wa kike ni ndogo sana.
Yeah.
Unatamani kingefanyika nini labda kwa wewe na wasanii wenzako? Yaani ulikuwa unatamani nini ambacho kiongezeke labda baina ya wewe na wasanii wenzako especially Tanzania?
Kufanya kazi kwa bidii, kujiamini, kuto kurelax. Tofauti na sisi watoto wa kike tofauti na watoto wa kiume. Sisi tunafikaga muda, sisi ni rahisi ku give up. Sisi ni rahisi sana kuumia na kukata tamaa. Lakini wanaume huwaga wanakaza. Ukikuta na ukiangalia kwenye game waliopambana na kuwa strong mpaka sasa hivi kwenye game ni wachache na ndio wamefanikiwa. Kwa hiyo unapoona kiza kinazidi kutanda, ujue ndio kuna karibia kukucha. Kwa hiyo mtu usife moyo, pambana.
Sawa. Lulu ni mmoja kati ya wasanii ambao labda la swali la mwisho labda mwenzako atakuwa na lingine. Ni mmoja kati ya wasanii ambao ushai kuandika muziki nyimbo mwenyewe mwanzo mpaka mwisho.
Nishawahi.
Nyimbo ipi?
Amezoea.
Na imetoka.
Ana mapepe jamani, mpembeni, katumwa pete kaleta hadi cheni hiyo.
Hongera sana.
Asante.
Lulu Diva, umekuwa video vixen, umekuwa mwimbaji at the same time pia tumeona umeingia kwenye uigizaji. Kwa haraka haraka, ni sehemu gani ambayo unaona una click vizuri na inakupa hela nyingi?
Zote. Kasoro tu video vixen.
Kwa nini?
Video vixen sio kitu ambacho mimi nilikifanya ni kwamba nina kipaji nacho. Video vixen nilifanya tu kwa sababu nilikuwa na haso kwa ajili ya kutafuta tundu la kutokea kuingia kwenye mziki. Kwa hiyo niliamua kufanya video vixen vitu kama hivyo. Lakini kuigiza mimi napenda sana. Na watu wengi wanapenda sana, wananiambia wanapenda kuniona kwenye kuigiza sana. Na muziki ni kitu ambacho mimi ndo ninakipenda, nakipenda, nakipenda tena. Yes.
Na ni karakta gani ambayo ukigiwa kwenye uigizaji unaona hii inaitendea haki vizuri kabisa?
Mimi ni msanii, naweza kufit popote.
Karakta yoyote, lakini kuna ile best ambayo
Yoyote ile. Yaani yoyote, yani yoyote. Wewe leta na script yako hapa na kutolea kitu.
na kuna maneno ambayo anasema kwamba wasanii wa kike hawasapotiani, lakini hata yani imekuwa ni ngumu kupigana credit wao kwa wao. Hii kwako wewe unaichukuliaje? Na nikikwambia unitajie wasanii wako ambao unadhani wamefanya vizuri kwa mwaka huu.
Sina actually mimi sina cha kusema juu ya hilo kwa sababu mimi na support wenzangu. Kwa hiyo kama watu wanasema wasanii wa kike hawasapotiani, mimi sijui ni wasanii gani hao ambao hawasapotiani. Na kwenye kusapoti, wewe unachokifanya kwa watu, unachokitoa ndio wao watakavyokifanya kwako. Kwa ukiona wewe hujapata support, na maana wewe labda hutoi support. Ukitaka support toa na kupa. Saizi maisha ni kunipe nikupe. Hakuna mambo ya kusema sijui mtu fulani ndio umfanyie, wewe ni huo wa kufanyiwa tu. No, maisha saizi unanipa na kupa basi. Yeah.
Na upo kwenye vipindi vya mahusiano tunaona pale, Kwenye kipindi cha Star Times kule. Diva, wewe mahusiano yako vipi? Sababu tumeona ni mshauri mzuri kwenye mahusiano ya watu.
Mahusiano ya nani sasa hayo? Mimi.
Wewe unawashauri wa dada, wewe vipi? Tutegemee ndoa lini?
Bana, kwenye mahusiano hapo tuyaache. Naweza nikaanza kulia.
Natamani kujua Chege baada ya kukutana naye, baada ukiwa mhudumu na bado umekutana naye akiwa msanii, mara ya kwanza kukutana naye kama ukiwa msanii kama ambaye ni mkubwa Tanzania, alikuambia kitu gani Chege?
Kwa nini Chege?
Na ni mtu ambaye ameapia katika historia yako, ushawahi kukutana naye ukiwa bado haujatoka.
Okay. Amenipa tu nani ni Professor J by the way. Yeah.
Ni Professor J, okay.
Yes. Ni mtu ambaye anakuwa proud na mimi sana kila anaponiona. Jamani joto. Na haya madude yenu ndio yanaleta joto haya, mtaniua.
Cha mwisho cha kuongea na mashabiki wako.
Nawapenda sana. Nawapenda sana mashabiki zangu. Asanteni kwa kunisapoti. Lulu Diva loves you guys so much. Msiache kuangalia video yangu, msiache kusubscribe. Wewe umesubscribe YouTube yangu? Ovyo. Haya, asanteni sana.
Shukrani.